Bana, ni kwamba Tunda amekamatika kwa mtu mzima Whozu. Tunda anayemzungumzia hapa ni Tunda ambaye ni video vixen wa muda mrefu sana. Unachokitazama hapa ni Bongo Connect, BONGOCONNECT. Mimi naitwa Samba. Moja kati ya vitu ambavyo vinawashangaza sana watu wanajiuliza, bibie Tunda anapata nini kwa mtu mzima Whozu mpaka ametulia kiasi kile? Anapata vitu gani? Bwana Whozu umempa nini mtoto mzuri Tunda? Mbona umemtuliza kiasi hicho? Tunda ni moja kati ya mavideo vixen warembo sana kutokea nchini hapa Tanzania. Tunda ni cute baby mmoja ambaye anapatikana pia pande za Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa mziki wa Bongo Flava, basi utakuwa Tunda sio mgeni sana kwako. Lakini pia bwana Whozu ni moja kati ya mastaa ambao hawajakuwa na skendo za watoto wengi wengi sana kwenye mahusiano. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu kimoja, ni kwamba Whozu hapo mwanzo alitangaza na aliweka wazi nia yake kwamba alikuwa anampenda sana Mimi Mars, mdogo wake Vanessa Mdee. Vanessa Mdee alikuwa anatakiwa kupata shemeji au bwana shemeji mzee baba Whozu, lakini Mimi Mars ni kama alikaza kidogo. Lakini pia Mimi Mars ashawahi kuongea kwamba hapendi kuwa na mahusiano na mwanamuziki au msanii au mtu yoyote maarufu, na ndio maana mpaka sasa hivi hatumjui bwana shemeji yetu ni nani. Lakini pia kuna rumors ambazo zilitembea kwamba Mimi Mars ana mahusiano na mzee baba Marioo, walikuwa na mahusiano yao ya chini chini. Hata lile goma la alipiga, lile goma alopiga mameni fulani wenye brichi nini na nini, alikuwa amempigia mtu mzima Whozu, alikuwa amempigia mtu mzima bwana Marioo. So matukio yalikuwa yakienda sana, wamepigana matukio. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vinawashangaza watu kiukweli mpaka sasa hivi ni mapenzi ya Tunda na Whozu, kwa sababu Tunda toka ameanza mahusiano hakuwahi kutulia muda mrefu kama ambavyo ametulia muda huu na bwana Whozu. Au ni labda tu kwa sababu wote wanatoka sehemu moja, Arusha kule. Na Whozu pia ashawahi kuongea kwamba yeye na Tunda ni ndugu ambao wametoka sehemu moja, yani wana ule undugu jirani, kwa sababu hata kule ambako walikuwa wanaishi walikuwa ni majirani, yani Tunda na Whozu kule walikotokea Arusha ni majirani, yani nyumba hii na ile pale. Kwa hiyo Whozu ameisema kwamba mimi na Tunda tuna undugu fulani, ule undugu family friend, inaitwaga family friend. So wamesoma shule pamoja pia. Hii sijui kama inaweza kuwa inachangia, lakini dada yetu Tunda muda huu tunaona ametulia sana na mtu mzima Whozu, and wanaendelea kurabata maisha yao. Maisha ya Tunda sasa hivi ni kama yamebadilika sana, lakini pia yeye mwenyewe Tunda aliwahi kufunguka na alidai kwamba Whozu ni mmoja kati ya wanaume ambao wamembadilisha sana. Lakini bibie Tunda amewahi kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengi sana, akiwemo Casto Dickson kutoka Clouds FM pale, Clouds TV. Casto Dickson ni mmoja kati ya wanaume ambao alimpenda sana Tunda kwa sababu alimposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, akamsifia sana na vitu kama vile pale. Yani alikuwa anajionyesha sana yule jamaa, kila mtu akajua tu kwamba mwanetu bana amezama hapo kwa mtoto mzuri. Lakini sidhani kama ilikuwa imebalance pia kwa mtoto mzuri Tunda. Tunda ni kama alikuwa hajaelewa sana vitu vya mtu mzima Casto Dickson kuliko ambavyo amemuelewa mzee baba Whozu. Tunda anaonekana anampenda sana Whozu. Tunda pia amenenepa, maisha fulani yanaonekana mazuri. Whozu hivi karibuni amefungua duka lake jipya maeneo ya Sinza, linaitwa lina bonge moja la bango kubwa pale, ukipita road tu pale unaona limeandikwa Whozu. Kuna vitu vingi pale, viatu na vitu vingine. Ni moja kati ya vitu ambavyo wasanii wanafanya kuendeleza tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava, lakini na maisha yao, kwa sababu wanajifunza nadhani kutokana na brother zao.
Watu kama kina Mr. Nice enzi hizo, kina Feruzi walipiga sana mipungale, and mwisho wa siku ikaonyesha kama jamaa walikuwa wawekezi, and madhara waliokuja kuyapata ni kwamba maisha yao yalishindwa, yanakuja kushindwa kuendelea kutokana na vitu vidogo vidogo tu vya kushindwa kuwekeza viasi na vitu kama vile pale. So penzi la mtu mzima Whozu na Tunda ni moja kati ya penzi ambalo sasa hivi watu wanaita nice couple. Ukiachana na nice couple ya mtu mzima Whozu, kuna nice couple ya Vanessa Mdee na Rotimi kutoka pande za UK, Marekani, United States of UK. V-Money V Mtonyo toka ameenda Marekani hatuna ripoti za kurudi Bongo. Amekuwa akipatikana sana pande za United States of America kule, anaonekana kula bata sana na mtu mzima Rotimi, wanaonekana sana pa Instagram wanajiachia, wanakula bata. Kuhusu Vanessa kumpenda sana Rotimi, mimi nakuaga sio mwongeaji sana au sio mtu wa kukurupuka sana siku za mwanzo kuthibitisha kama inaonekana anampenda, ila ukiangalia anaonesha anampenda. Lakini wasanii wetu bana, dada zetu na kaka zetu wa Bongo Flava hawa na Bongo Movies wana tabia moja hivi ya kuchapana matukio. Yaani wakiachana kinachofuata ni mapicha makali Instagram, kisses za hapa na pale. Yaani kumuonyesha mwamba kwamba pale ulipokuwa na kisi sasa hivi ana kisi Rotimi, pale Juma Jux alikuwa anashika kiuno, sasa hivi anashika mtu mzima. Lakini mwisho wa siku yakiendaga unakuta bwi watu wamerudiana. Mimi huwaga nashangaa sana. Kwa hiyo siwezi kuwa mwazi sana nikaamini kwamba V-Money anampenda sana Rotimi au anaamua kumuumiza Bwana Jux. Lakini pia Bwana Jux hachezi mbali na mtoto mzuri wake yule, mtoto fulani kutoka nchi za watu, kwa sababu Jux pia akawakilisha nchi kutoka nchi za nje, amevuka mipaka pia, hajacheza mbali. Kwa hiyo Jux pia hajacheza mbali na mapicha picha yake. Mzee baba anatupostia sana, anatuonesha sana jinsi ambavyo yeye na mtoto mzuri wanapendana na wanafanya vitu vyao. So sometimes unaweza ukahisi unaonyeshwa wewe, kumbe mtu kaposti tu ili mradi taarifa au habari zimfikie V-Money kwamba bwana we Jux anakura bata sio la TZ. Lakini pia unaona ambavyo Vanessa anafanya na bwana Rotimi, unakuta ni kwamba hizi taarifa jamani zimfikie Jux huko, jinsi ambavyo sisi tunakula bata huko, kwa sababu wasanii wana tabia ya kupigana matukio mpaka mtu anamunfollow mwenzake na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo inawezekana yote yakawa hivyo, lakini pia mapenzi pia anaweza yakawepo, kwa sababu pia V-Money anaonyesha wazi jinsi ambavyo anampenda Rotimi. Naomba nirudi kwa mzee baba Tunda kwa sababu hiyo ndo mada ambayo mimi niko nayo hapa mezani. Hili ni penzi ambalo kwa sasa halina hata jini kisilani, yani jini mkatakamba bado hata anuki kupita pale. Wazee wanapendana, wanapeana mahaba every day, siku zinavyozidi kwenda wanakumbatiana sana, kisses nyingi, kulishana kwingi, kushikana viuno kwingi, kurukaruka hapa na pale sana, mapicha picha hapa na pale. Mzee baba Whozu anambeba sana mtoto mzuri Tunda, afu Tunda ni kipotable. Kwa hiyo mzee baba Whozu anaonyesha mambavu mbavu yake pale, jinsi ambavyo anaweza akamweka mgongoni, akatembea naye ndani, anakimbia naye huku na kule, anaenda anarudi, mtoto juu pale mgongoni anacheka tu, yuko happy, anaenjoy kwa penzi zuri kutoka kwa mtu mzima Whozu. Moja kati ya mapenzi ambayo hata kama ni kapo itatokea imevunjika ya Whozu na Tunda, sidhani kama Tunda kwenye maisha yake kuna kapo atakuja kuisahau, na hawezi kuja kuisahau kama kapo yake na mtu mzima Whozu. Nadhani ni moja kati ya couples ambazo ye mwenyewe Tunda atakuwa hawezi kuzisahau. Amekuwa na wanaume wengi sana, lakini pia mpaka mtu mzima Simba mwenyewe amewahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na Tunda na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo mtu mzima Tunda si haba naye pia kwenye mambo ya mahusiano, sio mgeni wala nini. Kwa kuna vitu ambavyo anaweza asivisahau kwenye maisha yake, kumbuka. Lakini pia Tunda bana ana yale maisha fulani vya kuishi mahotelini wapi, yeye anakulaga mabaga mapiza tu muda wote, maselfie makali, majuisi fulani hivi anang'aa yale, sijui anatoleaga wapi, lakini ndo maisha yake bana. Kwa hiyo mwisho siku huwezi kumpangia mtu kitu cha kufanya, kwa sababu kila mtu ana kitu chake cha kufanya ili mradi maisha yaende. Lakini pia nirudi na nikukumbushe kwamba Whozu mpaka sasa hivi na Tunda hawana mtoto na wala Hakuna ujauzito wowote ambao wameweza kuongelea kwamba labda bibie Tunda amenasa vya kunasa au bado. Kwa hiyo tuendelee kusubiri yetu macho wale watoto wote wachuga. Kwa hiyo nafikiri hata wazazi wanawezekana wamewabrace tu fresh kwamba bana, endeleeni fresh, si tumabrace na tutafurahi kama nyinyi mkioana. Kwa hivyo ya ndani sana sisi hatuwezi kuyajua, tunachokiona ni kwamba watu wanapendana. Basi mtazamaji wa Bongo Connect, usisahau kwamba uwaga tuna subscribe, lakini pia uwaga tuna share. Kingine ni kwamba sisi uwaga tuna comment hapo chini, kwa sababu comment zako ni muhimu sana, and Bongo Connect wanaheshimu sana comment zako na ni mchango mkubwa sana huwa unafanyika baada tu ya wewe kucomment. Mawazo yako ni muhimu sana katika ofisi za Bongo Connect. Kwenye microphone mimi naitwa Samba, hadi time nyingine, we love you as you love you. Tuko pamoja tena time nyingine.